Utaratibu wa kuwa na wasanii au kutumia watu maarufu zaidi kwenye siasa haijaanzia hapa kwetu nchini Tanzania. Utakumbuka pia hata nchini Marekani pale kwenye uchaguzi mkubwa kabisa wa marais huwa wanatumia wasanii wakubwa zaidi nchini Marekani pale. Utakumbuka pia hata Donald Trump alikuwa anatumia pia wasanii wengi kwenye siasa zake, kwenye kampeni zake. Hii yote kwa yote ni kuhakikisha kwamba anawashawishi watu wengi kwenda kusikiliza kile ambacho anataka kwenda kukitangaza. Sasa hii leo pia tumeshuhudia pia Dodoma pale kwenye mkutano mkubwa zaidi wa CCM. Tumeshuhudia bana wasanii na watu maarufu pia wameweza kuperform, akiwemo Alikiba aliweza kuperform, lakini Harmonize pia naye ameweza kuperform, Zuchu ameweza kuperform, lakini tumeshuhudia pia muda ambao sio mrefu Diamond mwenyewe naye ameweza kuperform bana kwenye stage. Sasa Diamond ameweza kufanya mambo makubwa zaidi ambayo yalikuwa pia mengine yanatarajiwa, mengine yalikuwa hayatarajiwi kabisa kwenye show. Utakumbuka pia Diamond pia amekuwa na wakati mzuri na mkubwa zaidi kuzunguka katika maeneo mbalimbali ya Dodoma, kuzunguka pia katika kumbi mbalimbali za starehe Dodoma, lakini pia kama ilivyo kawaida kwa watu wengi zaidi maarufu wa hawaachagi kuwa na wapambe, wale wavamoka, naweza nikakwambia hivyo. Tumemshuhudia pia mtu mzima Fundi Majumba, namzungumzia Baba Levo, alikuwepo pia na alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanamsupport zaidi na ni miongoni mwa watu ambao wako naye karibu zaidi, ukimzungumzia Chawa Promax Baba Levo. Sasa Diamond kwa jinsi alivyo perform, kuna mambo mengi zaidi ambayo yameweza kuibuka kwenye show hiyo. Diamond mpaka sasa hivi hakuna kitu chochote ambacho amekiposti kwenye Insta story yake au Instagram yake au kwenye mitandao yake yote ya kijamii. Hakuna kitu ambacho amekiposti zaidi sana. Ameposti tu picha mama kwamba huyu ndo mgombea urais kwa mwaka huu 2025. So mwezi wa 10 pale Rais Samia pia ametangaza nia yake rasmi kuweza kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kuweza kugombea urais dhidi ya wagombea pia wa upinzani ambao watasimamisha wagombea wao. Sasa Diamond yeye hakuna kitu ambacho amekiposti. Kwa mfano show yake ambayo ameweza kuperform hajaposti, lakini pia hajaposti kwenye Insta story au Instagram. Hakuna sehemu yoyote ile ambayo ameweza kuperform. Huenda labda hii amefanya kama business, yani ingekuwa ni kama mapenzi yale ya dhati ya chama, pengine Diamond angeweza akaposti kuonyesha kwamba naye alikuwepo katika tukio hilo. Lakini zaidi sana tuliona vitu ambavyo Diamond aliposti akiwa anatoka tu Dar es Salaam kuelekea Dodoma kwa kutumia private jet, lakini alipofika aliperform pia, aliingia kwenye kumbi mbalimbali za starehe zile kubwa kubwa Dodoma. Baada tu ya kumaliza hapo akaingia leo kwenye kuperform, hajaposti chochote wala hajaandika chochote kuhusiana na siku hii, zaidi sana kuweza kumposti tu picha mama ambayo tayari kwisha washai design, mwisho wa siku akaachana na hiyo. Sasa watu wengi wakajiuliza why jamaa hajaposti chochote kama walivyoposti wakina wengine, wakina Alikiba na wasanii wengine. Wewe unaionaje hii? Jamaa amepiga kibiashara akamaliza kaondoka zake, au hii kwa upande wako unaionaje? Unaweza pia kuniachia kwenye comment maoni yako hapo, alafu pia nikayasoma na mambo yakakaa vizuri zaidi. Usisahau bana kusubscribe pia channel yetu ya Bm Mbasha TV na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya taarifa na update mbalimbali tunazokusogezea kila siku.